Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Nandy Nandela. Nandy kiukweli anafurahia sana maisha. Nandy kiukweli anafurahia sana maisha na sasa hivi amenenepa sana. Nandy kanenepa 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 sana. Unaambiwa ndoa tamu bwana. Kuna wengine wakiingia kwenye ndoa wanakonda, wanafanya nini, lakini kwa Nandy imekuwa ni tofauti. Nandy alianza kunenepa toka ameshika ule ujauzito wake. Nandy akaanza kuonesha mabadiliko ya mwili, mwili wake ukaanza kufumuka. Mashavu si mashavu, unaona bwana, pale alinenepa kweli kweli. So naona huu unene bwana haujataka kumwacha, bado na flow na beat kwenye mwili wa Nandy. Unaona bwana. So Nandy inavyoonekana maisha ya ndoa yamemkubali, ndio maana shavu shavu sasa hivi shavu dodo. Waswahili wanasema shavu shavu dodo. Tofauti na watu wengine wakiingia kwenye ndoa unakuta mateso yaliyoko kule kwenye ndoa, ndo sasa wanakuja kutoa mambo ya inspirations kwamba bwana wanaanza kutoa mambo ya motivations kwamba bwana unapoingia kwenye ndoa sijui nini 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 nini, lakini kumbe wengine kila kitu kina flow the mostly, unajua zile. So Nandy inavyoonekana ni kwamba maisha yake ya ndoa yako safi, yeye pamoja na wanaume wake Billnass. Yeye pamoja na mwanaume wake Billnass. Hii hapa hivi ni kutokana labda na kuishi vizuri, wanajiheshimu, hakuna kutesana, hakuna kuumizana kichwa. Unajua unaweza kuwa kwenye ndoa lakini daily kichwa chako kinauma. Daily kichwa chako kinauma kwa sababu ya matendo ya mwenzako. Lakini hawa inavyoonekana wako safi, maisha yako mazuri. Tuangalie jamani hapo video za Nandy ambazo ameweza kuziposti.
Niko na Mwakipesile.
Ya tari sana dadake. Jamani, niko na tajiri kakaangu mwenye roho safi kabisa, ni mpale lakini sijutii kumpata jamani.
Hakuna mwanamke mrembo kuliko huyu uliyempata. Ukiona wengine wanakuchanganya huku nje, ni nyota ya ukimwi inang'aa ndani ya maisha yako na spirit ya umalaya ndo inakusumbua.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia. Nataka hapa nipite kwenye akaunti ya Nandy ya Instagram huko, alafu nikusomea hapa maoni mawili matatu ya watu wanasema nini kuhusiana na Nandy pamoja na Billnass kuwa katika ndoa. Huyu akaja akasema, sema Nenga mnyenyekevu, ana heshima, ana appreciate kazi ya mkewe, yani anajua huyu mke mpe vyote dada hadi vya uvunguni, anastahili. Kuna wanaume hela hawana, huba hawana, heshima hawana, simpi hata 10,000 yangu. So hapa yeye anasema kwamba Nandy aendelee kumpa Billnass vyote hata vya uvunguni. Asikomee tu kumpatia gari, ampatie vyote kwa sababu mwanaume anamnyenyekea sana. Huyu akaja akasema hela hawana, huba hawana. Huyu akaja akasema kwamba umeona, yani mtu anakuheshimu, anakupenda na kujali, kwa nini usitoe hadi vya uvunguni? Huyu akaja akasema kwamba hela huna, hata huba huna. Huyu akaja akasema hapo sasa Nenga kwa kumwangalia tu ana mapenzi na ana heshima. Huyu akaja akasema usitufanyie hivyo bwana, kwa sababu kwamba bila kusahau nguvu za kiume hawana pia. Huyu akaja akasema kwamba umesema sawia kabisa mama mama. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba one day nitamnunulia na mimi mume wangu Range. Huyu akaja akasema sio wala kesho, sio leo wala kesho, okay? Akaja akasema una tabia mbaya sana. Kwa sababu kwamba Mungu awasimamie katika ndoa yenu na familia yenu, awaepusha na husuda zote za walimwengu, na wapenda sana. Kwa sababu kwamba wazee tafuteni madem kama Nandy, sio demu anakosa hata nauli Do you even respect yourself as a man? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mimi nikipendwa hivi najiua. Akaja akasema hayo ndo mapenzi sasa NANDY anayapata, kwa sababu kwamba pale tumewakilishwa vyema sana. Anasema kwamba ile mambo ya oh sisi wabahili, oh sijui nini limeisha sasa. Mwingine pia akaja akasema kwamba bado rafiki zangu kutoa zawadi kwa wapenzi wao. Sio kila siku, the king was born today. Mwingine pia akaja akasema kwamba najua mnataka madem kama NANDY ila sisi ndo tuko. Akaja akasema kwamba anasema kwamba basi hapo karoho kanaruka BILNAS. Huyu akaja akasema mnapendeza, mnapendezana sana. Nawaombea kwa Mwenyezi Mungu mfike safari yenu salama. Mwingine pia akaja akasema kwamba NANDY punguza basi kidogo mahaba hayo, unataka ambao hatujaolewa tujihisi wakosefu, sema hii kapo naipenda bure. Hawa ni watu wanaikubali kapo ya NANDY pamoja na BILNAS, wanaifagilia kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba next time ukiwa na mume wako hivi, vaa nguo nzuri ya heshima, utapendeza sana. Kuna tofauti ya boyfriend na mume. So yakaja akasema wapenzi vijola vya bei okay. Sasa kwamba jamani, karibu sana leo, utajipatia vitu vyote okay. Mwingine pia akaja akasema mtu asiguse comment yangu nitamroga. Mwingine pia akaja akasema kwamba kaka BILNAS, unatoa wapi nguvu ya kucheat? Kwa sababu kwamba huko kwenu hakuna wizi eh? Anasema kwamba kama upo nitafuteni nikupe solution. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema haya jamani, jidanganye ndo mnakosa vingi. Wanawake siku hizi tunazo kushinda nyie. So wanawake bwana, eti siku hizi wanawake tunazo kushinda wanaume. Haya sawa. Sisi tupo tena sana tu. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.